Ndio, najua umesubiri sana, lakini baada ya muda basi nipo tayari, niko ange katika maeneo haya ya Kawangware. Sijui kama naweza nikafululiza kuanzia pale.
Kama naweza nikafululiza kuanzia pale kaka.
Kwa mpigo tena zaidi unaweza ukaianza rasmi. Unasema kwamba kwa maeneo ya Kawangware stage 56 tumekuwa tukingoja na hatimaye imefika. Kakangu Dalmas Sakali, take it away ndani ya Bunge la Maisha Mtaa Edition.
Bila shaka msikilizaji na vilevile mtazamaji wa Radio Maisha, wajua siku hizi tunasema yote mawili kutokana na kwamba kando na kutusikiliza kupitia redio, una nafasi ya kufuatilia matukio haya na matangazo yetu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, bila kusahau tovuti na kuweza kuona sura za watangazaji unaowapenda, wasomaji habari pamoja na kikosi kizima cha Radio Maisha. Bila shaka siku zote tunasema tuko mbele pamoja. Alivyosema Mandrio ni kwamba tupo Kawangware 56 kama sijakosea. Tukija hapa tumepitia pale Kongo, tukazungumza na wakazi wawili watatu, lakini hapa naona kuna wananchi wamejitokeza kuweza kuchangia kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini kuu zaidi ni hali ya taifa iko vipi. Tumeweza kumwona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema kwamba Rais William Ruto ameweza kudororesha hali ya uchumi na hali ya taifa kijumla, kwamba baadhi ya miradi na mipango iliyokuwa imeanzishwa imeweza kudunishwa. Kwa hivyo wakazi watakuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hilo, na vile vile nitakuwa nauliza kuhusiana na je, wana pesa mfukoni ama hali iko vipi? Bila kusahau masuala ya ugatuzi, kaunti ya Nairobi hapa utendakazi uko vipi na masuala mengi tu mengineyo. Lakini kwa sababu ya muda sitaki kuandikia mate na nina fursa ya kuwa na wino, nina magwiji hapa, nitazungumza na huyu bingwa, atakuwa ananiambia jina lake, naambiwa ndiye mwenyekiti katika maeneo haya ya Kawangware 56. Kawangware 56 eh? Kawangware 56 ah! Bingwa, tueleze kidogo jina lako na utueleze hapa hali namna gani?
Kwa majina naitwa Oscar Vitambo, chairman wa Bodaboda 56. Hii maeneo ni slums. Ndio ilikuwa mahali pa kwanza pa bodaboda. Hapa niko na vijana 130 katika bodaboda hii sekta. Uchumi imekuwa ngumu, vitu zimepanda. Lakini mimi jambo langu, hii mzigo narudishia serikali, sababu serikali ndio pewa mzigo mzito. Jambo la kwanza sasa ukiangalia kila kitu inapandishwa, kila kitu inaenda. Hapa sasa hii ukiangalia hata vijana walikuwa wanajituma, wanachukua pikipiki za loan. Sasa hii pikipiki ya loan imekuwa juu, unaambiwa deposit 50,000 na hii ni slums. 50,000 sasa hii inapatikana wapi? Maisha imekuwa ni magumu kabisa. Kwa hiyo naweza penda serikali hii mambo ushuru wameweka katika pikipiki washukishe, hawa vijana pia wakuwa na pikipiki zao. Hata kama ni 10,000, 20,000 kijana ajihudumu, kwa sababu ukiangalia mtaa imebeba vijana wengi sana. Ukiangalia pikipiki kama moja wanatumia vijana kama watatu. Leo mwingine, leo asubuhi, mwingine usiku. Tumekuwa na changamoto mingi sana.
Umesema kwamba una wanachama 130 kama katika stage hii ya bodaboda na wewe ndio mwenyekiti. Mnajishughulisha na shughuli gani nyinyi kama wahudumu wa bodaboda?
Shughuli ya kwanza ni mambo ya transport ndio tuko nayo. Kwa sababu ukiangalia mtaa ni mtaa ambayo vijana hawana kazi wengi kabisa. Na kitu ya kwanza ni mtaa ambao umereform. Ilikuwa mtaa mbaya, kitambo mbaya, lakini siku hizi imereform. Tumeshikana na vijana wetu tukasema vijana wa reform wakae pamoja. Kidogo chochote wanapata wengine acha kwa nyumba inakuwa iko sawa kabisa. Yeah.
Labda nizungumze na mwingine, sijui nitaanza na nani ya. Karibia hapa. Utakuwa unanieleza tu nyinyi kama vijana wakati mnajihusisha na shughuli zenu za bodaboda, mnadhani kwamba mnapata riziki, mnapata pesa mfukoni, ama kidogo hali ya uchumi ni mbovu kiasi kwamba hampati kitu cha maana cha kurejea nacho nyumbani?
Sawa.
Nitakushikia.
Naanza na fumbo. Fumbo mfumburie mjinga. Utamu wa ndoa ni kelele za bibi. Serikali iko mzuri na sisi tunaendelea na kazi mzuri. Ni venye vijana wataki kujituma. Mtu ajitume, amke mapema, apeleke kama ni asubuhi, apeleke watu watoto shule, mchana asu. Vijana kitu iko hawataki kujituma. Mimi ndio nimekwambia hivyo.
Kwa hivyo unasema kwamba vijana waache kulalamika, badala yake wafanye kazi.
Kwa majina naitwa mtu ajitume na wajitume kwa kabisa. Juu naona maendeleo inaendelea tu kila pahali. Ni venye mvivu hataki kufanya kazi.
Nasikia wenzako huko nyuma wananungunika. Bingwa, ni ukweli, wewe ni kijana, njoo hapa, kwamba nyinyi hamjitumi vya kutosha na mnalalamika kwamba serikali haifanyi kazi, ama unadhani kwamba serikali imewaangusha nyinyi kama vijana? Ukianza na jina.
Kwa majina naitwa Justus Emodo. Mimi pia ni mkazi tu hapa hapa Kawangware 56. Kwanza kabisa ningeweza kusema hivi. Nawashukuru sana nyinyi watu wa Radio Maisha kuja kututembelea katika maeneo hii. Langu maoni na mimi ninaweza kusema hivi. Unajua kila mmoja anakuanga na upato wake. Ona.
Kwa mfano huyu anaweza sema ni bodaboda, mimi naweza sema mimi ni mlinzi, huyu anaweza sema kwa anafanya kazi. Lakini sasa hapo unajua kila mmoja anapata pato yake tofauti. Na ukiangalia venye mkubwa amesema hapa hivi ya kwamba vijana wako hapa wengi. Ukweli vijana wako hapa wengi, lakini kazi hamna. Ona, kazi hamna kabisa. Vijana tuko hapa wengi lakini kazi hamna. Haya, tukisema kwamba katika haya maeneo pia kama mimi ni mlinzi, unaweza fanya kazi pale unapata 20,000. Pale imeandikwa shilingi 20,000. Mara unakuja SHA unakatwa sijui shilingi ngapi. Mara unakuja NSSF unakatwa ngapi. Mwisho wa mwezi unapata shilingi 10,000. Hizo zingine zimeenda wapi? Ona. Sasa hapo unapata vijana wanakosa ile morali ya kazi. Wanarudi mtaani wanaanza mambo zingi.
Nimemsikia Rais William Ruto, Waziri John Mbadi pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini wakisema kwamba bei ya unga imeshuka katika muda wa miaka ambayo serikali imekuwa mamlakani. Dola thamani yake imeshuka ikilinganishwa na shilingi ya Kenya. Wanadai kwamba wamebuni nafasi kadha wa kadha za kazi hapa nchini na vilevile kazi majuu. Wanadai kwamba sekta ya afya imeimarika, eti SHA inafanya kazi. Wewe unadhani kwamba ni picha halisi ama ni picha ya kusema tu inayosemwa na viongozi?
Bana, tusidanganyane bana. Sema tu chenye ambao kinaona hivi, usihesabu chenye ambao hujakiona. Ona? Mimi naweza sema hivi, maneno ya dola hakuna cha kusema ati imeshuka. Ona, kila mahali pale imeharibika. Kila mahali imeharibika. Unga kitambo mimi nakumbuka mimi nikituma dukani unga kilo 2 alikuwa ananunua shilingi 70. Lakini saa hii unga sasa ni pesa ngapi? Mwache kutudanganya sisi. Saa hii unga kilo 2 ni 170. Imepanda mara ngapi? Mara mbili. Alafu anasema kwamba ati unga imeshuka. Imeshuka wapi? Ama kuna duka lingine huko ambayo ni unga imeshuka, sasa wanasema kule imeshuka na huku ni wengine. Sasa hii kilo ni 170. Ona. Haya, sukari ndio hiyo. Mimi nakumbuka mimi nikitumwa dukani kununua sukari robo ilikuwa ni shilingi 14. Nusu ilikuwa ni kama shilingi 20 na kitu. Na sasa hii kilo ni pesa ngapi? Tusiandikishane na mate na wino upo. Ukweli usemwe bana.
Pole, naona wewe ni shabiki wa Manchester United bana. Pole kwa masaibu bana.
Ndio hivyo.
Kuna swala la ambalo amelitaja, naomba uchangie, naomba utakaribia hapa kwamba payslip, matozo yanayotozwa na serikali ni mengi mno, na nimeweza kumsikia kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akisema kwamba iwapo United Opposition watachaguliwa kuingia mamlakani, basi wataweza kufutilia mbali housing levy, watafutilia mbali matozo mbalimbali ambayo yanatozwa na serikali. Unadhani kwamba hilo linatosha nyinyi kuamua kwamba one term ndio wimbo hapa Kawangware 56?
Kabisa, one time. Wewe bwana, msimwache kelele. Sisi wote ni one time.
Endelea, endelea.
Hii mambo ya Ruto kusema sijui nini nini, sijui house label, sijui nini. Hiyo ilikuwa nini ya nani anaitwa aje? Uhuru Kenyatta. Hizi vitu zote Ruto anafanya, yeye alipata kama Uhuru ashafanya. Yeye ni kumalizia anamalizia. Na pale bado walimu wamegoma. Sababu ya nini? Mshahara. Lakini mambo ya kutuambia ati maisha ni mazuri, maisha ni mazuri wapi? Hao watu wote wako hapa hawana kazi. Sawa?
Aha. Bingo, naomba nawe vile vile ukaribia hapa utoe maoni. One term ndio wimbo hapa Kawangware 56 ama nyinyi mnasemaje? Ama hapa ni two term? Naomba utaangalia upande huu.
Ruto mtu huko kwake huko na bibi yake.
Kila mtu ako na maoni yake. Nataka niangalie hivyo. Kila mtu ako na maoni yake. Ndio, kuna watu wa one term, kuna watu wa two term, huwezi jua.
Wewe.
Ndio, na sio collective. Sawa, kitu tunaweza omba rais ni hii mambo ya ID na voter registration. Ajaribu, kuna watu wamepoteza ID, si ndio? Na ukienda kuchukua ID saa hii kama kureplace unalipishwa pesa mingi sana.
One time.
Naona kama 1200. 1200 tanunulia watoto wangu unga ama nitaendea ID.
Wewe bwana, wewe umesema maisha ni mazuri.
Sinaona afadhali ninunue unga, si ndio?
Huko kwako huko.
So kama anataka voter registration ikuwe juu, waive hiyo mambo ya ID kulipiwa, kureplace.
Ati maisha ni mazuri wapi?
Hiyo ndio naweza ongea mambo ya ID hapo. Uliza swali lingine.
Kuna swala kuhusiana na vijana kujitokeza kusajiliwa kwa wapiga kura. Ni shughuli ambayo imeweza kuanzishwa rasmi, na tumeona kwamba idadi ya vijana wanaojitokeza ni wachache mno. Unadhani kwamba ni kwa sababu wanajua kwamba bado kuna muda ama vijana tu ni wa kuteta mitaani, lakini kujitokeza kusajiliwa kwa wapiga kura kidogo kuna changamoto hapo?
Hii ni kasumba ya Waafrika. Mwisho mwisho ndo tutajaza pale. Saa hii mtu anaona bado ako na time, lakini wanataka kuregister. Mimi naweza wasi tu waendelee.
Kuregister kama umepata nafasi, ukipitia mahali unaweza register, ingia uregister, uendelee na shughuli yako. But wazilete hadi mtaani, wasiwache kuzipeleka mbali mbali. Wazilete hadi mtaani. Vijana wako sawa, security iko poa. Gava si mbaya sana, though saa hizi hizo mamigomo ndio wajaribu warekebishe. Kila mtu anahitaji kitu, so wasipolipa mtu hatapata kitu, si ndio?
Shukran. Bingwa, naomba ukaribie hapa. Wewe kwanza uniambie umesajiliwa kuwa mpiga kura ama unalenga kujitokeza wakati wa shughuli hii ya kusajiliwa?
Bado sijajitokeza kusajili.
Niambie jina lako mwanzo.
Anaitwa Manpia Makazilo, ndio wananitambua sana hapa. Kujisajili bado sijaenda juu bado sikuwa nimejua hiyo shughuli kama imeanza. Na baada ya maisha nayo ndio mbaya. Hata kama unapata kazi, pesa unapata bado haitoshi mahitaji yenye uko nayo. Kwa mfano unapata 1000, mbeleni hiyo 1000 ilikuwa inakusaidia kiasi. Sasa hata 1000 bado huwezi fanya kitu yoyote. Kwa hivyo baada ya serikali ni mbaya.
Bingwa, naomba ukaribie hapa. Naona una begi, sijui ndio unaenda kazi ama ndio unatoka kazi bwana?
Ndio naenda kazi.
Oh, ndio unaenda kazi. Kazi gani unafanya, shughuli gani? Ukianza na jina.
Mimi naitwa David Navinge, nafanya kazi kwa hoteli. Naweza sema hali ya uchumi imekuwa ngumu zaidi. Kama kwa mfano ukiangalia hapa Kawangware, hatujawahi kuwa na dump site Kawangware hizo miaka zote, lakini ukiangalia saa hizi, kama saa hizi ukiangalia hapa 56 tuko na dump site. Tuko na dump site ambayo ina create very deplorable condition kwa wakazi. Ukiangalia pale soko kuna dump site. That simply means ina create rift kwa wananchi pia, kazi hazipatikani. Maanake kuna watu walikuwa wanaokota hizo dump site alafu wanapeleka Dandora. So kama Dandora imekuja huku pia tuelezwe kidogo. So inamaanisha hali ya uchumi imekuwa mbaya. Kama serikali haiwezi toa hiyo dump site hapo, haiwezi toa Kongo, haiwezi toa 56, then that simply means hali yetu ya afya imekuwa mbaya, uchumi pia imekuwa mbaya. Yeah.
Swala la mwisho ambalo natamani kuzungumza na wakazi hapa ni kuhusiana na ugatuzi, kwa sababu mwaka 2010 kulipitishwa katiba na katiba ikabuni ugatuzi kwamba rasilimali ya asilimia nzuri tu inatoka katika serikali ya kitaifa kuja katika serikali za kaunti. Wewe kama mkazi wa hapa Nairobi, maeneo haya ya Kawangware 56, unaweza ukasemaje kuhusiana na devolution katika muda ambao devolution imekuwepo na utendakazi wa Gavana Sakaja ukoje?
Utendakazi wa Sakaja umekuwa chini. Siwezi sema umekuwa juu. Amejaribu kidogo kidogo, kiasi kidogo sana, lakini kama dump site peke yake haiwezi tolewa, then that simply means hakuna kitu amefanya kwa huo muda wote. Mambo madogo madogo yanamfanya anaonekana performance yake iko chini, iko very much deplorable ukilinganisha na hapo awali, inamsumbua.
Wewe unasemaje kuhusu utendakazi wa serikali ya kaunti hapa Nairobi? Karibu sana, naomba ukaribie hapa. Ukianza kwa jina, wewe kama mhudumu wa bodaboda na mkazi, Gavana Sakaja amechapa kazi ama kidogo amelala darasani?
Okay, kwa majina kamili mimi mwenyewe naitwa Michael kama mkaaji hapa 56 mwana bodaboda. Mimi kusema ukweli kuhusu Sakaja, naona kwamba kasi yao iko chini sana zaidi, kwa sababu hatuoni, tunaona hata ukiangalia sehemu fulani unapata hata takataka haibebwi, so kasi yake iko chini zaidi. So tunataka kama yeye kiongozi ajaribu jaribu kabisa, kwa sababu tunaona miaka ndio hii inafika.
Kuna wakati nusura hoja ya kumwondoa mamlakani iweze kuwasilishwa, japo akaokolewa na wana broad based. Sote tunaelewa yaliyojiri. Unadhani kwamba hatua labda kumwondoa ofisini ingekuwa ndo hatua nzuri wakati ule?
Ndio sasa kulingana kama hata rebekisha ataondolewa tu ofisini, atatoka kwa sababu najua mtu ukiingia kwa hiyo kiti inafaa ufanyie wananchi kazi, na kama utafanya kazi itabidi sisi wananchi tena tuchukue mtu mwingine wa kufanya kazi, wa kuchapa kazi, tuone maendeleo.
Hapa ni two term ama one term?
Hapo naona ni kama ni one term, sioni kama ni two term kwa Sakaja. Hiyo ni one term. Kwa sababu lakini akirekebisha na kuja kwa wananchi anaweza enda two term, lakini kama atarekebisha kwa sababu miaka ndio hii imefika, hiyo ni one term. Yes.
Naomba nimalize kwa dakika mbili na swala la ajali barabarani, na nyinyi ni wahudumu wa bodaboda, naomba yule hajazungumza karibia hapa. Tunashuhudia mauti katika barabara zetu katika kiwango cha mtu mmoja hadi kiwango cha watu kama 14 ambao tulishuhudia katika eneo la Kikopey katika barabara ya Nairobi Eldoret, maeneo ya kuelekea kule Nakuru. Wewe kama mwananchi Unadhani ni kitu gani kinafaa kufanywa ili kuweza kumaliza ajali hizi ambazo huwa tunazishuhudia katika barabara zetu?
Kwa majina naitwa Francis Mulama, mimi ni dereva wa hapa 56. Na mimi ni dereva masafa marefu. Na umeona mambo mingi sana ikifanyika kwa barabara. Kitu ya kwanza, madereva wengi wa pikipiki hawana what we called ile yani hawana hati miliki za kuendesha pikipiki, leseni.
Leseni sio?
Ile kitu naomba tu chairman ako hapa ashughulikie kila dereva ambaye anasajili akuwe na leseni. Kitu ya kwanza, mimi ni mwalimu wa gari. Unapata mtu anaendesha pikipiki, mwingine ana overlap kutoka pande hii, mwingine ana overlap kutoka pande hii. Mimi kuna trailer, nimeendesha trailer, mtu anapita huku, ukisonga kidogo hivi hakuna mahali utaenda. Unaona? Anakuja mwenyewe anajigonga kwa gari. Unaona? Naomba tafadhali chairman, uko hapa na ni vizuri sana uko hapa. Nimekutafuta sana. Hao walikuja kwangu asubuhi mapema sana. Na nimekuwa nao kutoka mimi ndio nimewaleta hapa. Nikasema ya kwamba jaribu kufanya uhamasisho wa vijana wa pikipiki. Hakuna mahali wataenda, hakuna ajira. Ukiona mtu amechukua loan, labda hata mzazi ameuza mahindi, amevuna mahindi, ameuza mahindi, apate pikipiki, ameunda gunia mbili, ameuza gunia mbili, apate pikipiki ya loan, alipe 50,000. Unaona? Alafu ananunulia mtoto pikipiki, lakini hana habari ya kwamba mtoto amehitimu kuendesha pikipiki. Yeye bora tu anaendesha pikipiki tu. Naomba tafadhali, tumepoteza vijana wengi sana hapa pikipiki, na si Kawangware peke yake, Kenya mzima. Mimi naendesha barabara kwa barabara hapa. Juzi nimepata gari pikipiki leta blanda pale, gari ya hiyo gari ya St Mary's Hospital ambulance ikaingia basi nyuma kwa sababu ya blanda mtu wa pikipiki. Naomba tafadhali hii mambo ihusishwe. Bwana boda boda wote wakuwe na leseni na waende training. Itawasaidia sana.
Asante. Labda nizungumze na huyu Bazu hapa. Nieleze tu kwa ufupi kuhusiana na swala hili la ajali katika barabara zetu. Ni kero ambalo linaendelea kuudhi na kusikitisha na kuhuzunisha kwamba watu wa familia moja wanatoka eneo moja wanasafiri kisha wanakufa barabarani. Kuna alivyosema, kuna wengi ambao wanakufa kila siku, wahudumu wa bodaboda, kuna ile anagongwa, kuna abiria ambao wanatembea kwa miguu vile vile wanagongwa. Hivi unadhani kwamba tatizo liko wapi hasa na kipi kinafaa kufanywa, ukianza kwa jina lako?
Kwa majina ni Patrick Mkoa, mkaaji 56. Turudi kwa mambo ya ajali ya barabara. Ajali ya barabara inakuja kwa kutojali wale wengine kwanza. Pili, watu hawana leseni na pia watu bugia ndio waingie kwa barabara. Sasa kubugia inaleta hiyo hasara zaidi na hiyo haraka. Ukitaka kwenda mahali, jipatie muda rahisi wa kwenda huko. Usijipatie tu ati dakika 2 nadhani kwa niko mahali fulani. Inaleta ajali. Jipatie time yako vizuri ya kusafiri vizuri bila kuwa na hiyo spidi. Kuwa na spidi ambayo inafaa ndio ujali wale wengine. Nafikiri hiyo ndio inaleta shida kwa barabara.
Aha. Bwana Mkoa, tukimaliza, miaka 5 ya Rais William Ruto mamlakani, kwa tathmini yako, najua wakati nilianza swala hilo huko umefika, unaweza ukaizungumziaje kama mkazi na vile vile raia wa taifa hili?
Okay, mimi nasema Ruto amechapa kazi. Mambo ya infrastructure umeona amedeal nayo vizuri, vile inafaa. Ni kurekebisha kidogo tu pale pesa mfukoni. Hapo peke yake ndio kuna shida na wananchi. Pesa mfuko, lakini hiyo kazi anaifukuza vizuri. Tukiwa pale pa SHA hapo, mimi ni mmoja ambayo nimetumia SHA juzi tu, haijaisha hata wiki. Na SHA ilikuwa inawaki vizuri inafaa. Nimekuwa mgonjwa pale Kenyatta na alihudumiwa vizuri na SHA na akatoka bila kulipa hata shilingi. Yeah.
Lakini rais mstaafu anasema kwamba NHIF labda ilikuwa bora zaidi, kwamba SHA kidogo imeharibu hatua ambazo zilikuwa zimepigwa kuhakikisha kwamba Wakenya wana bima ya afya.
Okay, mimi nikielewa, sababu nimeona hiyo mjadala jana kidogo, nikielewa Rais Ruto vile alikuwa anaongea haijaharibika, ameiboresha kiasi. Pale ilikuwa unaenda kama inasababisha kama linda, unasema kitu kama linda mama kwanza. Linda mama ilikuwa inashikilia tu mama ambao wamejishikilia tu pale hivi kwa majirejesta pale hivi. Lakini hii ya SHA nayo imeshikilia jamii nzima, si linda mama peke yake. Yaani jamii nzima ikienda inahudumiwa. Unaona? Na imeongezea pia mayouth na kila kitu pale ndani ambao kwanga hawajasajili kwa hiyo linda mama.
So hii imeboresha zaidi. Yeah.
Shukran. Ni baadhi tu ya wakazi katika maeneo haya ya Kawangware 56 wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hali ya taifa, miaka 3 ya Rais William Ruto mamlakani, wakilinganisha vile vile na miaka 10 aliyokuwa mamlakani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hapa ni Kawangware 56 kama nilivyokuarifu, shughuli za kibiashara zinaendelea hapa, maduka mengi tayari yashafunguliwa, wale ambao wanafanya sekta ya bodaboda tayari washaingia mitaani kufanya shughuli zao za bodaboda. Kwa wale ambao unafuatilia pale katika Facebook Live unaweza ukaziona zile picha, shughuli zinaendelea. Wale ambao wanajituma, naona kuna bingwa pale anauza maji akiwa na mkokoteni kama kawaida, ndo kutafuta riziki. Kuna mwingine hapo sio alikuwa mbeba sukari, pikipiki yake imeanguka na anasaidiwa kuweza kuinua. Kwa hivyo ni shughuli za kawaida zinaendelea, Wakenya wanajituma. Mama mboga tukija tumeweza kuona vile vile tayari washafungua vibanda vyao, ndio wanalalamika, wanasema jamani, yeye hawana hela mfukoni, lakini wanajituma kila siku kuweza kuhakikisha kwamba wanapata riziki na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari. Kutoka hapa Kawangware 56, la ziada mie sina ila kusema shukran. Bunge la Maisha Mtaani majaliwa. Tutakuwa pale ulipo Jumatano wiki ijayo kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 3, japo leo tumeanza kuchelewa kutokana na mikakati miwili mitatu hapa na pale. Naitwa Dalmas Sakali kwa niaba ya kikosi kizima, la ziada sina ila kusema shukran kwako Mandio.
Alright, Dalmas Sakali kutoka maeneo ya Kawangware pale stage 56. Unavyoona bwana, mambo yanaendelea. Wakenya wanatoa maoni yao 1 2 3. Dalmas, shukran tena sana, tunakutana next Wednesday tujue ni mitaa gani ambayo tutakuwa tunaingia pale. Msikilizaji, kama kawaida, mpango mzima wa Wednesday kama hii ni kuingia mitaani kuhakikisha kwamba sauti yako imesikika. 22277 ndio nambari yetu pale, unaweza ukatuelezea bwana ni wapi ungetaka tuje tulilete Bunge la Maisha Mtaa Edition, alafu sisi tutakuwa tunaitikia mwito wako.